Sasa tuje kwenye swala la pesa na riba. Riba nadhani wengi tunaifahamu ni kitu gani. Ongezeko lolote lile ambalo linatokana na kuna namna nyingi. Inawezekana kwa sababu ya muda, inawezekana kwa sababu ya uzito. Kwa mfano mtu akiwa ana machungwa akasema machungwa haya daraja la pili, mwingine akasema na machungwa haya ni daraja la kwanza. Sasa kwa sababu haya ni daraja la kwanza, basi nitakupa kilo moja unipe kilo mbili. Hii ni riba, haikubaliki, japokuwa ni bidhaa moja. Ama nakupa sasa hivi kilo moja ya sukari alafu utanipa kesho kutwa au mwaka ujao kilo moja na nusu. Hiyo ni riba. Kwa hiyo inaweza ikawa katika ujazo, inaweza kuwa katika namna ya fedha, kwa sababu kwamba unakopa ama unakopesha sasa hivi Juni 10 ili uweze kuja kulipa Juni 15 baadaye. Hiyo ni riba. Kwa hiyo riba ni ongezeko la thamani katika bidhaa ile moja ambayo mnabadilishana. Lazima bidhaa moja ambayo mnabadilishana, lakini kwa sababu ya muda, kwa maana kwamba mwingine atachukua baadaye, mnaongeza kiwango, atalipwa zaidi ya kile ambacho anakikopa kwa sasa hivi. Hiyo ni riba. Kwa hiyo inaweza kuwa kwenye muundo wa fedha, inaweza kuwa katika muundo wa bidhaa, na hiyo kwenye Uislamu ni haramu. Sasa kwa nini Mwenyezi Mungu aharamisha ongezeko hili? Sababu faida Mwenyezi Mungu ameruhusu, sio kama amekataza. Faida ameruhusu, amekataza faida inayotokana na riba, inayotokana na utaratibu kama huu. Kwa sababu katika Uislamu fedha, hapa ndo kwenye sababu kwa nini riba inakatazwa. Fedha katika Uislamu sio bidhaa. Tunapozungumzia wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama riba, yamhaqu Allahu riba yurbi sadaqat. Tunapozungumza aya kama hizi, Mwenyezi Mungu anachokizungumza ni kwamba fedha haiwezi kuwa bidhaa. Unapozungumzia kwamba mtu akikupa shilingi 10 aje kukulipa 15, unataka kuifanya fedha kuwa bidhaa kama bidhaa nyingine. Na ukiifanya fedha kuwa bidhaa kama bidhaa nyingine, utaweza kuleta matatizo makubwa kwenye uchumi. Hiki ndicho ambacho Mwenyezi Mungu anachokikataza. Tutakuja kuona baadaye matatizo yake yanatokea vipi. Kwa hiyo tuelewe, riba inakatazwa si kwa sababu nyingine yoyote. Sababu yake kubwa inakatazwa kulinda fedha kama ilivyo, kulinda thamani ya fedha. Kwa sababu kama ukiruhusu riba, kuna hatari thamani ya pesa ikaanguka na inaweza ikaleta matatizo makubwa ya kiuchumi duniani au sehemu kubwa ya jamii. Michezo ya riba inafanyika vipi? Sika kuna mtu anajua kwa nini sasa hivi kuna matatizo ya uchumi duniani? Hii iliyotokea wanaita kadhaa ya iktisadia ya 2008. Sababu yake ni nini? Sababu yake kubwa ni riba. Riba ndio ilosababisha. Na mpaka sasa hivi uchumi wa dunia hujakaa sawa sawa kwa sababu ya riba. Kwa sababu benki, kilichokuwa kinatokea, benki zile zinawakopesha watu pesa. Watu wanakwenda kununua majumba. Zaidi ilikuwa kwenye sekta ya nyumba, wanakwenda kununua nyumba. Sasa wanapokopa wao wanakopa katika utaratibu wa riba. Halafu hizi benki, sababu wao wanawakopesha watu, kwa hiyo wanahitaji na wao wawe wanapata fedha. Kwa hiyo kuna wawekezaji wanakuja kuweka fedha, wanaita investors. Sasa hao wanaokuja kuweka fedha huwa wanapewa vikaratasi vinaitwa bond. Zile bond ni hati tu, ni karatasi tu ambazo zinakuwa na thamani ya pesa ambayo mtu kaiweka, atakaporudisha baadaye bondi ile atalipwa, atapewa pesa hiyo ambayo ameweka benki na riba. Sio kama tunaelewana hapo. Sasa ile riba ambayo benki huwa inatoa kuwapa hawa wenye vikaratasi, wenye bonds, kawaida inakuwa ndogo kuliko riba ambayo wateja wanaokopa kutoka benki kwenda kununua nyumba Ile inakuwa ni kubwa, kwa sababu tofauti ndiyo faida ya benki. Mnanielewa vizuri hapo? Sasa ili benki waweze kuwavutia, kwa sababu benki inataka pesa waweze kukopesha, ili waweze kuwavutia wawekezaji inabidi wafanye nini? Waongeze riba. Kwa hiyo watu kila wanapokuja kuweka, sasa wakiongeza huku na huku, maana yake ni kwamba nini? Lazima waongeze. Sasa inafika kila wanapohitaji pesa inabidi hawa waongeze riba na hii ya huku lazima iongezeke. Sasa hii ndio ambayo ilikuwa inakwenda. Sasa kinachofanyika hapa ni kwamba wameshageuza tayari fedha kuwa ni bidhaa ya kuuza na kununua sokoni. Sasa inapanda na huku inapanda. Inafika sehemu sasa hawa wanashindwa kuja kulipa. Wanaposhindwa kuja kulipa, nini kinachotokea? Nafikiri watakuja kuweka pesa wengine. Sababu benki haiwezi sasa, sababu inategemea hawa walipe sasa. Ili sababu benki inadaiwa na watu, lazima iweze kuwalipa hao. Sasa benki inashindwa kulipa huko na hawa wawekezaji hawawezi kuleta fedha hapo. Kwa hiyo kinachotokea, benki inakuwa katika matatizo ya kifedha. Ndio maana inaita liquidity crisis, yani ile vurugu ya fedha imeanzia hapo. Ndio maana sekta ya kwanza kuanguka ikawa ni sekta ya mabenki, kwa sababu benki haina pesa, hamna pesa pale. Sasa hii ndio athari ya riba. Sasa inapokuwa benki inashindwa kukopesha, sasa hakuna pesa, kinachotokea unajua ni nini? Hawezi kulipa huku, kule wanadai, benki hela hamna. Kinachotokea ni nini? Ndio benki ishafungwa alafu. Sio atakuwa anadaiwa tu, hamna tatizo. Sasa nini kinachotokea kingine kijamii zaidi? Manake fedha itakuwa haipo kwenye mzunguko. Sasa fedha kama inakuwa haipo kwenye mzunguko, manake uwezo wa watu wa kununua bidhaa unapungua. Unapopungua uwezo wao wa kununua bidhaa, manake viwanda haviwezi vikauza, na viwanda vinapata hasara. Kwa hiyo lazima wapunguze watu. Naanza ile unemployment, ajira inakosekana. Ndio maana ukasikia watu wanaandamana Marekani, watu wanaandamana Ureno, watu wanaandamana Greece, watu wanaandamana, hawana kazi. Imeanzia kwenye riba. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anapoikataza riba na akasema kwamba yeyote aingia kwenye riba, maana umeingia kwenye vita na Mwenyezi Mungu. Hiyo ndo maana yake. Maana yake unaharibu ustawi mzima wa jamii. Wengine wameishia kwenda kujiua. Ndio kama mfano umetoa Wafaransa, wanajiua. Ukitazama chimbuko lake ni riba. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anapoikataza hii, sio anaikataza tu. Huwa naambia saa nyingine mashaikh zangu kwamba mkizungumza riba msizungumze katika lugha nyepesi. Wengi wakizungumza na kuambia unajua riba inakuwa kama vile mtu umezini na mama yako. Ambao usizungumze hiyo, huwa achana nao. Izungumze katika namna ambayo watu watakuelewa. Utaweza kuona ina athari ya kiasi gani. Kwa hiyo riba ni kitu kibaya na Mwenyezi Mungu anakikataza. Kwa sababu kubwa kwamba riba inaharibu thamani ya pesa. Inaifanya pesa kuwa ni bidhaa, na pesa kuwa bidhaa, maana unaharibu ustawi wa uchumi wote. Na kwa maana hiyo unaweza ukaleta maangamizi makubwa ambayo unaweza kupelekea vurugu za kisiasa na vurugu za kijamii na umaskini uliokithiri.